Kuombeana ni inakuwa ngumu kwa sababu walikuja leo kutucheka, lakini licha ya hivyo, wewe umeona kwenye presi wamesema anayekuja avae jezi ya Njugu Mawe pale, kitu ambacho kama mimi nakuja na hela yangu niingie, kama wewe unatoa tiketi bure niingie unipe jezi ya Njugu Mawe nivae, hiyo kitu inakuwa mtihani kwangu. Hata unipe milioni 10, milioni 20 uniambie vaa tu, hata hapo ukitoka unipe jezi yangu, ni haiwezekani.
Kwa ni mtu
Kwa hiyo ina maana kipo kiingilio kule juu. Kule juu kipo. Na wanasi wao wamezoea bure bure bwana.
mtoto hicho juu.
Wewe unadhania kila siku wanavyosema hivi na hivi, baadaye si unaonaga wale mashabiki wao nguli wanachangisha sijui blaza nani kutoka Mwanza akatoa milioni 5 sijui nani, alafu wanaenda kununua. Ile hakuna walotoa wala nini. Ile wanakusanya tu, bosi wao anatoa hela waje. Hawana fursa ya kuja uwanjani hivi. Watu wa mpira ni Simba. Ndio maana Simba ukiona kiingilio na hela watajaza tu uwanja. Na siku zote unavonaga tunavokujaga tukicheza na wao Simba tunaujaza. Kwa hiyo wao nimekuwa ile bure ya hali kama ngalawa ya Juma Faraji ilikuwepo Kurasini pale inaitwa bure yao. Watu wamepanda bure mpaka imekufa. Kwa hiyo ina maana wale ni wa bure yao. Ndio maana ushaona clip ya Simba watu wanaingia getini pale, wamefunguliwa geti wanauana. Lakini kwenye mechi zao hao watu wameshauana sana. Kwa hiyo wanaendeleza tena hayo hayo. Basi wangewafanyia hata 2000. Sasa wanawaambia bure vipi bwana?
Sisi wananunua jezi lakini 35,000.
Jezi watanunua jezi. Jezi wananuaga wana Simba. Tangu lini Ngogwe wakanunua jezi bwana?
Kwa kuna watu wanaweza wakaingia kesho bila jezi hapa na bado wakaa mzunguko bure.
Wewe si upo au utakuwa unaondoka mkoani?
Nipo.
Utapata ripoti nzuri hapa. Naona tukionana tena utanikumbusha. Unachoona hapa, watakaoingia hapa. Kwanza wana Simba wataingia kwa sababu kuna kiingilio cha juu kile. Watu watalipa kule.
Na ndio tunavyovitaka hivyo.
Hizo za kwao zile. Si kipo cha juu. Si kwenye mtandao tunaona zipo tiketi.
Kuna 30,000 pale nini?
Zipo kuanzia 10,000 kwenda mbele.
Kuanzia 10,000 huko.
Sasa wao wenyewe waje bure, lakini wana Simba na Medeama wataingia na hela. Kwa hiyo ina maana watakuja pale wataingia. Kwa hiyo hiyo wakupeana bure waingie wao bure. Wabebe na watoto zao, wakusanye na magari nimesikia yatatembea. Wapite pite mitongani huko, hata mtu ukimuona anakuna nazi, wewe twende uwanjani, twende uwanjani.
Yaani magari yanatembea kusanya watu, yanatembea kufanya nini?
Hayo ndo walozoea. Ndo walichozoea tunaonaga. Kwani kuna kipindi niliona gari mtongani pale. Wewe unafanya nini? Twende uwanjani. Kuangalia kumbe wao walikuwa wanacheza.
Kwa masiara shehe.
Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida kwao.
Au si walikuwa tawi wanachukuana kwenye tawi.
Sio Simba. Hapana bwana, wanatafutwa masokoni. Masokoni wanatafutwa. Kwa hiyo tofauti na Simba.
Lakini ukiangalia kundi lao unaona nao wana nafasi pia ya kusonga mbele.
Wataitoa wapi? Alafu yule boss dadi unamfanyaje?
Asi anampiga Medeama hapa, hapo anakuja anampiga nani hapa, CR Belouizdad.
Nani? Kazi ya shehe haya umepewa wewe hiyo.
Hapo anaenda
Wewe umepewa kazi ya shehe haya marehemu almarhumu umepewa wewe. Hapa anampiga Medeama, Medeama kalala. Wewe hujui kwamba uwanja ndo unampa tabu kuliko uwanja mwingine. Si huu ndo hiyo sema Aljas kamfunga hapa mbili. Al Hilali si alimpiga hapa hapa.
Klabu Africa
Au umesema hao walusa usiseme, unasema wale kwenye kule club bingwa bwana. Wewe unawataja walusa bwana. Sasa hivi yeye yuko club bingwa. Kwa hiyo club bingwa sisi tulivyokuwa tunawaambia kugumu, wao hawasikii. Tulikuwa tunawaambia huku club bingwa kugumu. Wao wakasema sie wenyewe tuko nafasi ya 4 kafu. Sasa unawauliza wewe uko wa 4, yule USM Alger yuko ngapi alochukua? Yaani baada ya kumuona Simba yuko kwenye top 10, wao wakajipa wenyewe. Sasa imeingia hii club bingwa. Mungu kajitahidi, walisema wanamtaka Al Ahly, Al Ahly kampata hapa, mwisho wa siku katoka machozi hapa. Ana uhakika kuja kuchukua pointi 3 Al Ahly. Kashamkatia tamaa. Atakaa atasema nataka ya Medeama, nataka ya Boss Daddy. Ndio iliyobakia. Lakini kwingine ataitoa wapi hiyo sare? Wewe unadhania Ngedere anataka chai? Chai sio kwamba haitaki, anaitaka. Pa kuipata hiyo chai ndio mtihani. Kibiriti utapata wapi? Birika wapi? Birika wapi? Kijiko, sukari wapi? Ndio maana anaenda kula mijani. Kwa hiyo ina maana huyu amekuwa kama ngedere. Hii mechi, hii shughuli ishaisha. Akae tu ajipange tena mwaka mwingine. Role model acha tuongoze mbele. Simba ndo role model haya mashindano.
Role model.
Ndo Simba.
Kimataifa.
Wewe labda nikwambie kitu ambacho wewe ukijui. Toka mashindano ya club bingwa hatua ya makundi. Sawa sawa, Mvinywila Magwiti toka anzishe timu yake hajawahi kupata kushinda.
Nani huyo?
Mvinywila Magwiti huyo utopolo toka kaanzisha timu yake.
Toka kaanzisha timu yake kwenye hatua ya makundi hajawahi kupata pointi 3. Anagong'ondwa draw, anagong'ondwa draw. Sasa labda ndio hiyo kesho hii, lakini anajua, ndio maana nakwambia role model wa haya mashindano ni Simba.
Afrika ilikuwa inapambana na klabu ya saba kwa ubora katika bara la Afrika. Waafrika wameshuhudia namna ambavyo vilabu bora vinavyopambana katika uwanja, nyasi zinakwenda kumia. This is Simba. Hii ndio Simba. Niwaambie tu wana Simba, kikubwa mashabiki, tunahitaji kuiunga mkono timu yetu. Tuna wachezaji wazuri, tulipita katika kipindi kigumu. Simba hii ninayoiona, waandishi mko mbele yangu, uwekeni hii clip ambayo nitakaizungumza. Simba anakwenda kucheza nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Wametaka tutakwenda, hawasipotaka sisi tutakwenda.
Rudia hapo kwa herufi kubwa, rudia hapo Simba.
Simba anakwenda kucheza nusu fainali klabu bingwa barani Afrika. Wametaka ndio hivyo, wasipotaka ndio hivyo. Lakini huo ndio ukweli.
Kipi kimebadilika kwenye kosti ya Simba? Unadhani ujio wa mwalimu mpya au wachezaji wenyewe?
Ni mwalimu mpya Benchika, kuna kitu amekiongeza. Ni mwalimu bora katika bara la Afrika. Huwa mara nyingi napenda kusema, nitaendelea kulisema, Afrika na nchi 54, ina vilabu 810. Kocha bora aliyetoka katika vilabu 810 ni mwalimu Benchika. Mwalimu wa kwanza aliyechukua ubora katika bara la Afrika ni mwalimu wa timu ya taifa ya Morocco. Mwalimu wa pili aliyechukua nafasi kwa ubora katika bara la Afrika ni mwalimu wa taifa wapi? Senegali. Lakini mwalimu wa tatu aliyechukua ubora katika walimu bora katika bara la Afrika ni mwalimu wa Simba Sports, mwalimu Benchika. Angalia row block walioiweka. Angalia namna ambavyo mwalimu alivyofanya vitu vikubwa katika kufanya sabu zake. Mwisho wa siku mimi nafikiri kila mwana Simba umeona jinsi ambavyo alivyofly. Amefanya sabu ambazo hakuna mwana Simba aliyefikiria, lakini ukiangalia kitaalamu amekwenda kupiga low block. Na hii inanikumbusha nini? Mwalimu wakati alipokuwa katika kombe la Super Cup, wakati anacheza na Al Ahly, alipata goli la mapema kabisa, alikwenda akaweka ukuta Berlin, biashara ikafanyaje? Ikaisha. Leo kwa mara ya kwanza watu wanamshuhudia Juchu katika mechi kubwa. Kwa mara ya kwanza watu wanamshuhudia Hussein Kazi yule, nani yule? Sawa, katika hii inaonyesha namna ambavyo ubora na ukubwa wa mwalimu.
Ngoja tumalize na hii hapa. Mechi kadhaa nyuma walikuwa wanasema kina Kisugu vyao wanasifia wachezaji bila nini bila nini. Unaongea nini kuhusu hili?
Kwanza niwapongeze, hawakuwa na nia mbaya, nia yao ilikuwa nzuri. Kutuita sisi chawa, kutuita sisi kunguni, vyote ni vyote, kwa sababu wana Simba kuna kitu walichukua na kiamini kupenda kwenye timu yao, walikuwa wakiamini. Lakini ninachokiamini, wana Simba wote ni wamoja, wanakuja kuisupport timu yao, na siku zote tunasema Simba nguvu moja.
Moja. Kesho kuna mechi nyingine hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, watani zako wanacheza Yanga Sport Club dhidi ya Medeama. Unadhani wanaweza kuchomoa kwenda hatua ya robo finali?
Kwanza ndio kwanza unaniambia wewe kwamba Yanga inacheza kesho.
Ulikuwa ufahamu?
Anacheza na nani?
Anacheza na Medeama CAF Champions League.
Mashindano gani? Wajiombee.
Eh?
Wajiombee. Sila kwetu limeisha.
Hakuna.
Ila Kisugu watu wanasema kwamba CAF Champions League tunakuwa ni kitu kimoja.
Au unasema wewe?
Lakini
Sisi tunasema hivi, unapokwenda kwenye bahari ikachafuka, mawimbi yakawa yanapiga, kila mmoja anaiombea nafsi yake.
Ya Rabbi nafsi yangu.
Simba tumejiombea labi nafsi yetu, mwalimu amekubali, tumewafunga Wydad goli 2, tumepata pointi 3, kila mmoja amefurahi. Na siamini kama kuna mwana Simba Tanzania anajua kesho kuna timu nyingine inacheza katika uwanja huu.
Nawakumbusha clean sheet ya pili ya
Hamfuatilii kabisa kwenye mitandao.
Wala mimi sijui nini kinachoendelea, wala sifahamu.
Kuna wachezaji umewataja hapo ambao wamepewa nafasi kwenye mechi ya leo. Pengine walikuwa wakishika mpira, baadhi ya watu walikuwa wakiwazomea. Mtu kama vile Kaze kule Duchu kule pembeni. Unadhani ilikuwa ni sahihi kwa mashabiki kwa bull vile?
No comment kwa sababu sina hoja, sijaona, siwezi kulijibia hilo. Hamna maswali?
Burudani.